Tanzania ina zaidi ya vyama vya ushirika 11,000 kwa sasa, na kati ya hivyo ni vichache tu ambavyo vimeajiri wataalamu wanaohusika katika usimamizi wa fedha na miongozo inayozingatia sheria za ushirika.
Kwa hiyo kwa kweli kabisa vyama vimekuwa vinatumia mifumo.
Hapa ni katika kongamano la ushirika linalofanyika kwenye Chuo Kikuu cha Ushirika mjini Moshi MoCU, ambapo wataalamu na wanafunzi wa kada mbalimbali za sekta hiyo wamekutana kujadili changamoto mbalimbali zinazotatiza ustawi wake. Mrajisi wa vyama vya ushirika akatumia hadhara hii kutoa ujumbe kwa wanaushirika.
Kumbuka tuna vyama 9,000. Hivi vyama vinatosha kabisa kutoa ajira kubwa kabisa kwa hawa vijana, lakini hawatoi hii ajira. Kwa hiyo tunataka vyama, tumetoa mwongozo, lazima anayeajiriwa awe ni manager, awe na background ya ushirika, awe ni mhasibu, awe na background ya ushirika, awe ni mwanasheria, awe ni mwanasheria mwenye background ya ushirika.
Naye makamu mkuu wa chuo cha ushirika na baadhi ya wadau wamesema sekta hiyo ni muhimu katika maendeleo ya kiuchumi kwa nchi na kutaka kila mdau kuwekeza kwa kuzingatia kanuni bora zinazosimamia ushirika.
Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kuomba tupate hizi nafasi pia ofisi ya Waziri Mkuu iweze kusapoti hawa vijana kwa kukaa mwaka mmoja mmoja katika vyama vya ushirika, lakini na ofisi zetu za chuo, kwa sababu tuna ofisi katika maeneo mbalimbali mikoani kule ambapo zinafanya kazi ya kueneza elimu ya ushirika na kufanya utafiti.
Sheria lazima ziwepo. Hakuna jambo ambalo linaenda bila sheria. Kwa hiyo sheria ni muhimu ili iweze kusukuma na upeo.
Ninaloliona sasa wanafunzi au wanataaluma tunaowatoa hapa mara nyingi wanaenda kuwa kama wafanyakazi. Sasa unapoingia kama wafanyakazi, mfanyakazi yeye anataka apate mshahara tu basi aondoke. Sasa hiyo nafikiri haiwezi kuleta mabadiliko mapana au mabadiliko chanya ya kiuchumi. Lakini huyu mtu angeenda moja kwa moja yeye akawa mwanaushirika yeye mwenyewe, akasimamia yeye mwenyewe misingi anaifahamu vizuri. Tunategemea kwa mfano tuweze kuona ushirika ukienda mbele.
Sekta ya ushirika nchini imeendelea kukua mwaka hadi mwaka, ambapo mikopo inayotolewa kupitia vyama vya ushirika wa fedha imeongezeka kutoka bilioni 800 mwaka 2015 hadi kufikia trilioni 1.5 mwaka 2019. Enos Masanja, Azam News, Moshi.